Na kitendea kazi cha wacha Mungu ndani ya ufalme huu tulionao ni karama za Roho Mtakatifu. Basi andika karama mbalimbali za Roho Mtakatifu. Karama mbalimbali za Roho Mtakatifu. Jambo hili la karama la Roho Mtakatifu ni jambo muhimu sana, ili kila mtu ajue nafasi yake katika mwili wa Yesu Kristo. Kila mtu anapaswa ajue nafasi yake katika kuujenga huu mwili wa Kristo. Una nafasi gani? Una kitendea kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wanaishi, unaona watu hawaitikii tena. Watu wengi wanaishi kanisani hawajui kitendea kazi chake, hawajui. Ha? Ni kuingia na kutoka tu, kuingia na kutoka tu, kuingia na kutoka. Yeye hajui ana nini. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo kila mtu anapaswa ajue nafasi yake katika kuijenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema tusiwe wajinga katika kutokufahamu karama za Roho Mtakatifu. Mkristo anapaswa atolewe ujinga, atoke katika ujinga wa kutokufahamu karama za Roho Mtakatifu. Basi twende tusonge mbele na somo letu. Karama za Roho Mtakatifu zimetajwa katika maeneo makuu matatu. Karama za Roho Mtakatifu zimetajwa katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni katika Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa kwanza hadi 18. Nimesema karama za Roho Mtakatifu zimetajwa katika maeneo matatu makuu. Sawa? Eneo la kwanza, karama zimetajwa katika Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa kwanza hadi 18. Eneo la kwanza ni Wakorintho. Eneo la pili, karama za Roho Mtakatifu zimetajwa katika eneo la pili ni Warumi 12 mstari wa 6 hadi 8. Hapo utaona pametajwa zingine karama. Sawa? Tupo sawa sawa? Na eneo la tatu, karama zimetajwa katika Waefeso 4:11 hadi 13. Narudilia, karama za Roho Mtakatifu zimetajwa katika maeneo matatu makuu. Wakorintho wa kwanza eneo la kwanza, Wakorintho wa kwanza 12:1 hadi 18. Eneo la pili Warumi 12:6-8. Na eneo la tatu Efeso 4:11 hadi 13. Hayo ndiyo maeneo ambayo yametajwa kabisa karama za Roho Mtakatifu. Basi hebu tuone ainisho ya karama. Karama maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukienda nyumbani au ukiwa katika mitaa, mtu anakuuliza nini maana ya karama, utamjibu aje? Nini maana ya karama? Tuone ainisho ya karama. Karama ni uwezo wa kipekee wa kimungu. Ni uwezo wa kipekee wa kimungu utolewao na Roho Mtakatifu kwa waumini kwa lengo la. Nirudilie tena. Karama ni uwezo wa kipekee wa kimungu. Uwezo wa kipekee wa kimungu utolewao na Roho Mtakatifu kwa waumini kwa lengo la. Lengo la kwanza, kuhudumiana. Kuhudumiana. Unaona kazi sasa, vitendea kazi hivi, vitendea kazi lina lengo moja, kuhudumiana, kujengana. Lengo la pili, kujengana. Na lengo la tatu, kuliendeleza kusudi la Mungu ndani ya Wakristo au ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.